Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakupa nafasi kabisa ufahamu mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Bila shaka ninaye bingwa ambaye ni daktari wa mifugo na vilevile ni mtafiti mshirikishi kwa masuala ya ufugaji. Umesema vizuri sana jina lako ukasema Winam, lakini jina Felix ukasema iko na PH.
Naam.
Sawa sawa, na bila shukuru sana. Lakini wakati tunakwenda mapumzikoni, kuna swali ambalo lilijitokeza kuhusiana na wakati sisi tunakuza Red Maasai, kuna umuhimu gani wakati tunahitajika kuchukua sample, mathalan damu ya huyu kondoo kwenye maabara ama lab?
Asante sana. Mathalan ni instead ama ni For instance.
For instance.
Naam, asante sana. Aha. Nimeenda kwa huyu mkulima wa Transmara na aliniita akaniambia kwamba kondoo wake ako na certain issues. Sasa ameniambia symptoms ambazo nimezisikia, lakini bado nikichukua ile history akiniambia ni shida imeanza lini, imeanza vipi, ananiambia hii shida amekuwa nayo kwa muda mrefu. Pengine naweza kuwa nimemake my diagnosis, nimegundua kwamba kile ugonjwa ambacho kinasumbua huyu kondoo ni hiki, lakini ndo nikuwe sure, kwa sababu unajua jinsi ambavyo wanafanya huko hospitali ya binadamu, they just don't rush into making a diagnosis. And that rush into making a diagnosis, sometimes it always leads to other issues that complicate or that worsen what is already there. So the best approach yenye mimi huwa napenda kutumia ni kwamba nikishachukua ile history, nikakagua mnyama, nikaona ukweli jinsi ambavyo mkulima anasema ni ukweli. Sasa the next thing is, kwa sababu unajua serikali yetu tuko na Central Veterinary Labs huku Kabete, wanaoffer subsidized prices to do laboratory test results. They do everything from hemogram to worm tests to that is fecal egg count to somatic cell count. Hizi vitu zote nikichukua sampuli, ikuwe damu, ikuwe kinyesi, ikuwe mkojoo, hizi zote zitaenda maabarani zichunguzwe na nipewe result, niambiwe kile ambacho kinasumbua huyu kondoo ni Haemonchus contortus contortus. Ama kile ambacho kinasumbua huyu kondoo ni this specific strain of a parasite. Sasa mimi nikikuja nikienda kuchukua dawa na kuja na dawa ambayo niko na uhakika itafanya, si dawa tu ambayo mimi nabahatisha ati acha nijaribu leo ndo kesho tuone. Hapana, nachukua sampuli na kuja sasa nampatia huyu mnyama ile dawa ambayo niko na uhakika kwamba itamsaidia na pia itasaidia mkulima asiniite tena anilipe, lakini namsaidia ili tukuwe na uhakika, tusiharibu dawa na tusiharibu mwili ya huyu kondoo.
Kweli.
Sasa the test, the laboratory test, it's called a confirmatory diagnosis. I can make a tentative diagnosis from what I see, from what I have been told. But now the confirmatory diagnosis, where I am being sure, I am confirming that even if what I suspected is the one ailing this sheep, I am confirming that it is true. It is, and I come and treat it. So it saves a lot of time. It saves the farmer of his money, and it also saves the life of the sheep, which is the most important thing for us as vets. Yeah.
Na hapo hapo tukishikilia moja kwa moja kuunganisha, umetaja takriban vitu vinne, lakini tuje kwa swala moja. Wakati mwingine unapata kwamba mtu ambaye yupo shambani, yule mkulima anaamua kuwa daktari yeye mwenyewe. Hatari ipo wapi wakati yule mkulima anageuka daktari shambani badala ya kumruhusu veta mtembelee na amfanyie kazi ambayo tunahitaji?
Naam. Aha.
Kuna acts ambazo sisi pia vet zinatugovern, na kuna moja inaitwa VSSVP, Veterinary Surgeon and Veterinary Paraprofessionals Act. Na kwa hii act inaongelea pia zile vitu ambavyo mkulima anaweza fanya, kwa sababu unaweza pata kuna emergency, huyu mnyama ameumia hapa hivi kwa shamba, lakini atangojea daktari mwenye anatoka pengine labda atachukua whole day. So in this act there are specific things that this farmer can do, but there are those farmers who mimi kama daktari nitakuja leo nimwambie hii nitaitibu na hii dawa, kwa sababu unajua saa zingine pia ni poa kumwambia mkulima huyu mnyama wako anaugua na blue tongue, na kutibu blue tongue nitaipea hii dawa kwa muda wa siku 3. Sasa next time akiona symptom nyingine kama hiyo, anashuku, hana uhakika, anaenda anachukua ile dawa ambayo nilinunua nikakuja nayo, anaitumia. Lakini unajua wanasahau kwamba kuna kitu ambayo inaitwa antimicrobial resistance, AMR. Antimicrobial resistance, and most of the diseases that ail the sheep are bacterial diseases. And we use antimicrobial agents to treat different strains of organisms within the bacteria class. So when the farmer mwenye mnyama anaona sasa amekuwa mwerevu, anaenda nyuma ya daktari anatumia dawa bila idhini, number one, it is against the law. And number two, it is building up on that thing called antimicrobial resistance. Itapita muda, hata kama ikuwe mnyama alikuwa anagonjeka hiyo kitu ambayo ulikuwa unaitibu, lakini ikuwe ni kitu ingine yenye hatujui, bila mimi kuchukua test na niende kuchukua sample niende nifanye test na nijue, this particular organism will be resistant to that drug. Sasa itafanya dawa yenye iko kwa market haifanyi kwa sababu ume misuse. It is a drug misuse. And that is why we thank God for our governing body, the Kenya Veterinary Board, that tries to at least come up with these laws and acts that tell us what can the farmer do, what can the farmer not do. But the farmers need to know that they are the ones who mostly, knowingly or unknowingly, they add on to this menace of antimicrobial resistance. And I urge all of us, let us consult professionals. Let us do things the right way. It might save you money for paying the vet at that particular instant, but it won't save your money when that disease now apparently now wants to kill your flock. It will be very painful. So kindly consult, ask questions, and you will be given the answers.
Good. Nafurahi sana Winam Felix ambaye ni daktari wa mifugo na vile vile mtafiti mshirikishi. Nashukuru sana kwa maelezo yako yote ambayo umeeleza siku ya leo, na asante sana kwa kuja, kwa sababu umetaja kitu ambacho watu wengi wanafanya sana wakidhani kwamba wamejua, lakini kumbe wanapotea kwa sababu ya kujaribu kuwa daktari wa mifugo. Na bila shaka kufika hapo, mtazamaji, basi ni kufahamisha kwamba kipindi hiki cha Kenya's Gold kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba ukiingia katika benki ya Cooperative basi itakuwa ni radhi kwako ufanikishe kutokana na mikopo mbalimbali ambayo inaipata katika benki hiyo. Lakini haraka sana na kwa raha ni kwamba sasa hivi kuna nafasi kwako ukiingia katika mashirika ya wakulima kupata kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, na vile vile kupata kile tunaita milk chillers. Bora tu uwe katika mashirika ya wakulima ili ufanikiwe kutokana na hilo. Na kwa haraka tu nikutajie mkopo mmoja ambao utafanikiwa nayo kabisa ukikwenda katika benki ya Cooperative ni mkopo ambao tunaita asset financing. Huu ni mkopo ambao unapeanwa kwa mkulima mmoja ambaye yeye anataka mashine kule shambani, iwe liwe ni gari, bila shaka utahitaji kutumia kule shambani, labda kusafirisha vitu vyako shambani, na vile vile kama unahitaji kufanya kile tunaita value addition, itakuwa radhi kabisa ukwende katika benki ya Cooperative ili upate nafasi ya kutimiza wajibu wa kushiriki pakubwa kule shambani. Asante sana Winam kwa kuja siku ya leo. Ni semeje sasa mtazamaji, naamini kwamba tumehitimisha vizuri kabisa, na yule ambaye atakukuta atakuwa na raha kuzungumza na wewe. Mwelekezi wangu siku ya leo anaitwa Monica amesema kwamba wewe ni mwerevu sana. Nashukuru kwa hilo. Na bila shaka mtazamaji, tukamilishe nikisema hivi kwamba salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer, tutafaulu sana.
Gold. Brought to you by Cooperative Bank.